Ndio.
Ndani kabisa, ndani kabisa kitenge
Subscribe. K Connect
Mhm.
ndani
Mm.
27.
kabisa. Unajua sasa kuna nyimbo fulani kumbuka ya msanii mmoja anaitwa Mbosso.
Ndio.
Ile nyimbo kwa inaitwa Yuko Wapi?
Ko wapi?
Yuko wapi huyu? Unajua hata na sasa huyu mtu akuzama katika dimbwi la mapenzi huyu.
Ndio. Mhm.
Na hapa pia inatufunza pia elimu ya kwa wachezaji pia wanatakiwa wakati mikataba yao inapokwenda mwisho wasifanye maamuzi ya haraka.
Ndio. Ndio. Mhm.
Mara nyingi napendaga wazungu wana tabia fulani ya kusikilizia ofa ni kwanza.
Ndio.
Yaani anaangalia mimi nipo free agent.
Ndio.
Anakusanya kwanza ofa nyingi, anaziangalia ipi ambayo imeshiba, ipi ambayo iko thabiti kwake na ambayo sio thabiti tu la pesa, hata kimaendeleo ya karia yake, basi ndio anamwaga wino.
Mm.
Sasa huo haraka haraka sometimes unachanganya mambo. Sasa kijana bwana, baada ya kumalizana na klabu yake, shona bwana, kijana si ndio akakoya pipa, yani akaenda kupumzika kwa mapumziko yake huko anapojua mwenyewe alipokwenda, si wapi, mimi sipafahamu, mtajua wenyewe.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
Maneno matatu.
Ehe, sasa kijana baada ya kwenda kule, Amadi wenyewe anasema binti Muhammad, binti Hamda,
Mm. Mhm. Mhm.
kijana imetokea ofa kubwa, babu kubwa kutoka Europe, sio, mnifahamu vizuri ofa na kijana unajua asili yake, unajua kuna wanasema kuna mtu kuzaliwa na kuna mtu mazazi yake sehemu nyingine, hapa yupo tu kwenye harakati za kimaisha, unajua vizuri eh.
Ehe. Ndio. Ofa kubwa. Mm. Ndio. Sahihi. Sahihi. Sasa.
Kwa sasa yanapotokea maisha, na unajua watu ambao wanakujaga hapa wanapotoka sehemu zingine, akili yao kubwa hapa ni kituo tu.
Mm. Mm. Ah, ah.
Yes, no doubt, hapa ni kituo tu, wao wanaiwaza sana Europe, wani Ulaya ile ndo wanaiwaza hawa sababu wanaamini kule ndo kwenye maisha, na kule ukienda ukijilipua kidogo tu ni wenyewe wanasema bye bye, yani mambo yanakuwa yani wewe utakavyo tu, sababu inakuwa rahisi.
Ulaya ile ndio. Mm. Eh, eh.
Sasa kijana basi, ile ofa imekuwa kubwa sana kutoka Europe na hiyo nchi nayo, lakini naona kama nitamharibia riziki au nitaje nchi?
Ndio. Mm. Mm. Ah, ah. Mzee wa Zandaaani bwana.
No way.
Ah, Norway.
No way basi. No way, yes, no doubt. No way.
Ah, basi bwana.
Ofa kubwa sana ya kibabe. Sasa kijana unazoziona hii kuchelewa hii ipo kwenye harakati ya kujitafutia, wenye nasema ile nini yenye nasema visual visa, yani kukamilisha mambo yake mpaka yakae sawa, ili akilifikisha jambo mezani jambo liwe rahisi.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mm. Eh? Mm. Mm.
Umefahamu vizuri eh?
Mm.
Analiwekea wepesi.
Yani ajitengenezea njia, kwa sababu ofa ya huku ni kubwa sana na yeye hawezi kuiacha. Ndio maana mpaka sasa hivi ukimya unauona huu, yupo kwenye utaratibu wa kujitengenezea mikakati yake. Wewe sio wenyewe wanafahamu, sijui kama wanafahamu.
Mm.
Mimi ndio nimekuwa tu mbea namba uno kumwaga maji, sababu na watu wengi wengi sana maneno, wewe sio nini, nikasema ngoja leo mwage maji. Kijana yupo kwenye harakati hizo, anasubiria mambo yake yakamilike.
Ndio. Ah.
Ehe, afu baada hapo ndo ailete ofa mezani. Yaani siku ambayo anaimuona na ofa mezani, kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe. Yes.
Bwana.
Kwa sababu wao si bado wana haki naye.
Mm.
Wana haki naye. Kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe.
Sasa wao wataamua.
Ndio maana sasa yeye anataka kwanza aandae kabisa mauti wake, yani mbao kidogo,
Sasa.
Ko huko nyumbani adai chochote.
sanda. Nyumbani.
Mm.
Ah!
Koupe.
Sasa unajua kuna moja na moja ya usajili wake ulikuwa ni kupewa chote.
Ndio.
Yani so ndwi ndwi ndwi,
Ah.
Ndo amwage wino.
hataki ndwi ndwi ndwi. Yani pwa yote ndapewa mpunga.
Na ikawekwa hiyo.
Na ndinga ya.
Sasa
Sasa unajua kuna ile sawa. Lakini unajua ani salafu wewe saini tu hapo.
eh
Afu na wekeni kwanza wote, ukishaingia mimi nafanyaje?
nafanya.
Sasa inawezekana ikawa umewekewa yote wote zandaaani, nasema mpunga wote umewekwa zandaaani, mpunga wote umewekwa na gari imepatikana, ndio maana akapata nguvu ya kwenda kupumzika.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini sasa baada ya kule ndio imekuja hiyo ya mezani, afu kuna mzigo mkubwa, tunafahamu vizuri. Sasa kaona hii nikikurupuka haraka haraka hapa huku itakuwa kwa yupo kwenye mpango mkakati.
Eh.
Yani mpango mkakati ukikaa sawa ndo aje huku, na maana akija huku akuja kimazungumzo zaidi, bado tunafanya
Ah. Eh.
Kwa hiyo kama angekuwa na subiri ingekuwa wepesi.
Basi
huo ni mtu mpaka Alisema bwana, mimi sitaki tena. Aliitwa national team akasema, "Ah, wewe nguvu unaitoa wapi?"
Ah, eh. Huyo unaitwa wapi?
Wewe ajifikirie yabaki kitenge la kauli la tafakaruni. Watu wanafikiri.
Thank you for watching this video. Please subscribe K Connect27.